Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili kuhusiana na mizozo ama ambayo inatokana na mikutano ya siasa ambayo imekuwepo katika nchi hii na inaendelea. Kenya itakuwa na uchaguzi mwaka 2022, Tanzania itakuwa na uchaguzi baada ya wiki mbili unusu hivi. Marekani vile vile ina uchaguzi Novemba, na hapo mwaka ujao mapema mapema tutajua ikiwa Yoweri Kaguta Museveni ataendelea kuwa rais wa Uganda ama kutakuwa na mtu mwingine. Tunajadili swala hili la mikutano na kadhalika. Kioko, kwa maoni yako unafikiria tufanyaje, yani kwa maana ya hili swala la utangamano, kuna mashirika yamejaribu na kadhalika. Unafikiria Kenya wananchi wenyewe wana fikra za kuwapuuza wanasiasa ama wanawategemea wanasiasa sana, ndio sababu lazima waende katika hii mikutano?
Kwanza ni muhimu tuelewe kwamba sisi kama wananchi Kenya hatuna shida za kiukabila. Leo marafiki zangu ni Wajaluo, marafiki zangu ni Waluhya, marafiki zangu ni Wadigo, marafiki zangu ni Mkenya yule ambao tunaishi naye hapo karibu na yeye na tunaishi vizuri. Ni wakati wa kipindi cha siasa ndio hawa viongozi wetu wao huja na ile kadi wanasema sisi kama Wakamba leo tunaonewa, wacheni twende tukasimame mahali fulani. Sisi kama Wakalenjin leo tunaonewa, wacheni twende tukasimame mahali pake. Hii nchi hugawanyika wakati wa siasa, na sasa ile siasa inafika mbele ama inapewa kipaumbele, ndio ukabila unapanda juu na uhasama unazidi, na hii tension ambayo inasemekana ipo inapanda. Kwa hivyo tusilaumu sana mwananchi. Mwananchi anaangalia kile viongozi wake wanafanya. Hiyo ni muhimu tuelewe. Alafu sasa tuangalie viongozi wetu. Je, ni nini ambacho kinaendelea Kenya hii? Kile ambacho kiko sahihi ni kwamba kuna mzozo wa kisiasa baina ya rais wa Jamhuri ya Kenya ambao ni Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake William Ruto. Hapo ndio shida ipo, hakuna shida mahali kwingine. Rais Uhuru Kenyatta alienda akamtafuta mzee Raila Odinga wakafanya handshake na watu masapota wa Raila tukakubali na tukasema sawa, amemkubali mzee Raila kama kiongozi, manake huyu ndo alikuwa rais wetu wa watu, Uhuru ndio rais wa Wakenya.
Naam.
Akafanya handshake na tukakubali. Lakini katika hiyo hali ya kutengeza hiyo handshake, kumbe huku Uhuru alikuwa na handshake nyingine ambayo hakuwa ameithibiti vizuri na naibu wake.
Naam.
Na hapo ndio shida, na hizi siasa zipo. Hizi siasa hazichezwi ODM. Hakuna chama cha ODM hakina msukosuko. Hakuna mtu amejitokeza ndani ya chama cha ODM anamtishia Raila hata anataka kiti. Ukienda Wiper hakuna mtu amejitokeza ambao anamtishia Kalonzo Musyoka akisema anataka chama chake ama chama cha Mudavadi. Lakini shida kubwa iko hapa katika chama cha Jubilee, na shida hiyo yote kama vile wazungu wanasema, malalamishi yote huishia kwa mkubwa. The buck stops at the president. Party leader wa Jubilee ndio ameshindwa kudhibiti chama chake, ndio sasa tunaona vifaranga wake, unasikia mmoja anatembea huku Ukambani akipiga siasa tofauti, mwingine anatembea Kalenjin anapiga tofauti siasa tofauti, wengine wanatembea Central Kenya wanapiga siasa tofauti. Hii ni siasa ya Jubilee tu ndio imetushika sisi sote mpaka tunakuwa tumeingia tumbo joto.
Naam.
Sasa tunaona watu wanakuwa tear gassed, na ukiuliza watu mnakuwa tear gassed kivipi ama kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa tumpangia naibu wa rais kazi ama function yake. Ukienda kumpangia Raila Odinga kazi inaendelea vizuri. Mawaziri katika serikali ile ambayo kama si Raila, I mean, kama si Uhuru kushikana na Ruto, hao mawaziri hawangekuwa katika hizo viti. Unasikia waziri anaenda kumtukana naibu wa rais, yet huyu waziri yeye hakutafuta kura. Hatumjui kama siku moja alisimama mbele ya umati akaambia watu wake, jamani, leteeni kura kwa hii tikiti. Kwa hivyo hii shida yote ni siasa za Jubilee, na pili zinaingia mpaka zina affect vile serikali ya Jubilee inafanya mambo yake. Hapo ndio lazima sisi wa Kenya tujiulize sana, hii mambo inatufaa sisi ama tu ni karata hii draft. Wajua ile mchezo wa draft wa kusukuma kete mbele, za kuwa tuwafanyiwa hivyo.
Naam. Bi Maimuna, wewe unasemaje kuhusiana na hilo, nafasi ya wananchi katika hili, kwa sababu inaonekana ni swala la Jubilee lakini limeathiri idadi kubwa ya watu. Unasemaje kuhusiana na maoni ya Kioko?
Majina makubwa.
Lakini kusema kweli, wananchi wao hawana matatizo kama Kioko alivyosema. Wananchi hawana vita na mtu. Wananchi wanataka kuwakilishwa kisawasawa. Wananchi wana matatizo ya kijamii ambao wataka yatatuliwe, na yanatatuliwa na nani? Ni viongozi waliochaguliwa kwenda kuwawakilisha. Hilo ndo tatizo kubwa la wananchi. Katika jamii kuna matatizo mengi sana ambayo yataka hawa viongozi wakae wayatatue, na watakapomaliza wametatua, wakati ukifika wa kutafuta uongozi tena waweza kurudi nyuma wakasema kwamba hapa tulipofikia yale matatizo tulikuwa tumewaambia, tumewaahidi tutayatatua, tumeyatatua kiasi fulani, na pengine tutaendelea kuyatatua, ama tuwaomba tena kura ili tubadilishe mipango ya kutatua tupate suluhu katika haya matatizo, pengine mipango ya maji, mipango ya ajira, mipango ya shule. Na kwa sasa hivi ingekuwa jambo kubwa la kuzungumziwa kama ingekuwa kuna mikutano ya kweli, ni kwamba kuna maradhi, kuna maambukizi mengi, mahospitali hayatoshi, hakuna madawa, madawa mengine yamepotea, yameibiwa, na walioiba tutawafanya nini? Lakini imekuwa mikutano inakwenda kila pahali, hatusikii COVID-19 tumefikia wapi, tutaweza kudhibiti vipi, na watoto wakirudi shule tutafanya namna gani? Umeona watu wakiyumbayumba, mawaziri mara leo tuwafungua, kesho hatufungui, wazazi hawajui wafanye nini, na wazazi wamekuwa wengine hawendi kazini, hakuna pesa. Hayo ndio masuala ya kijamii ambayo ni muhimu kwa wananchi. Lakini tumeona mikutano ni malumbano kama alivyosema Kioko. Huu ni ugomvi wa watu wawili watatu, hawajaelewana katika zile sera zao, wanataka nini ama hawataki kitu gani. Kuna anayetoka hatujui atatoka aje kwa vipi, ama atamuunga mkono nani kuwe vipi. Sasa hivi ukiangalia rais alivyo, kusema kweli, amekaa kama executive president. Yeye ahamasisha wenzake, jamani tufanyeni amani. Ambaye utategemea atakuwa waziri mkuu ni Raila Odinga, unamwona ampiga vita ambaye pengine atakuwa mkuu wa upinzani. Haya ni maoni yangu tu Nabiswa, vile ninavyotizama naona kama watu washajipanga vizuri. Atakayekuwa executive president tushamuona, na atakayekuwa waziri mkuu tushamuona, na atakayekuwa mkuu wa upinzani pengine ni Mheshimiwa Ruto hapa, kwa sababu yeye ndio mwenye mpinzani mkuu wa mipango ya hawa wawili wenzake wawili, ambao si jambo baya, kwa sababu ukiwa pia mkuu wa upinzani yamaanisha na wewe wachunguza serikali itakayoundwa inafanya mambo kwa sawasawa, inaendesha serikali vizuri, utakuwa ukiwakosoa. Haimaanishi umekuwa adui, kwa sababu hatujazoea nchi hii kwamba upinzani tunauchukulia ni adui moja kwa mbili, lakini upinzani pia ni uongozi wa kuuliza serikali masuala magumu magumu, masuala ambayo hawataki kuyazungumza. Kwa hiyo wakichukua mwenendo huu tutakuwa na siasa safi na siasa nzuri. Na pia yule mkuu wa upinzani afaa apewe usalama, mkuu wa upinzani afaa apewe nafasi ya kujieleza, akaeleze na yeye sera yake. Isiwe kwamba mkuu wa upinzani naye, namuita mkuu wa upinzani kwa sababu namuona yeye ndo apingana sana, sio yeye ndio aambiwe kuna COVID wakati wa mikutano yake, halafu ambaye atakayekuwa pengine waziri mkuu akiweko COVID huwa ishakwisha. Ni tatizo kubwa, kwa sababu sisi wengine tunaokaa tunapenda kuchambua chambua maneno sana, waona ile tofauti ni wazi, alafu inaleta chuki. Watu wanakuwa na chuki kwa sababu kila mtu ana wafuasi wake, wale wafuasi pia wakasirika. Hiyo amani itapatikana wapi?
Bwana Hemedi, umesikia Bi Maimuna anasema hata upinzani mnaweza fanya kazi yenu vizuri Tanzania bila kuleta fujo. Je, ndio hali ilivyo kwamba mnakosoa serikali ya Rais Magufuli bila utata na mambo kama hayo?
Nabiswa, nikianzia alipoishia Bi Maimuna, amani ni tunda la haki. Pasipokuwa na haki, amani haiwezi kutamalaki. Tusijifiche katika kivuli cha amani tukiminya haki. Haki zote zile, haki za kiraia, haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kuishi, hizi ukizinyima hauwezi na kamwe haiwezi kutokea amani. Inawezekana kwa kipindi fulani pakawa na uvumilivu. Sasa huu uvumilivu usiitwe ndio amani.
Ni watu tu kuona kwamba labda kesho na kesho kutwa haya mambo yanaweza kubadilika. Tukichukua njia hii na njia ile inaweza haya mambo yakabadilika. Huu uvumilivu wa muda usitafsiriwe kuwa ni amani. Sasa naona watu wanatafsiri sana Tanzania kwamba kuna amani kwa advantage ya uvumilivu wa muda mrefu wa sisi ambao tunafanya shughuli za upinzani. Kwetu sisi tumefungiwa mikutano ya hadhara kwa miaka 5. Hakuna kufanya mikutano ya hadhara kabisa, aidha ya chama au ya kiongozi yoyote wa kisiasa. Vyombo vya habari vimezuiwa kuripoti habari za upinzani. Hivi sasa tuko kwenye kampeni, taarifa zetu haziko published, vyombo vya habari vinachuja kwa hali ya kadiri inavyowezekana kuonyesha vitaarifa fulani ambavyo vinaonekana vimechujwa, havina athari yoyote kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Bunge letu la Jamhuri ya Tanzania limezuiwa kwa kipindi chote, halionekani moja kwa moja. NGOs zimefungiwa, wafanyabiashara wameumizwa kwa wale ambao wanaonekana moja kwa moja wanasapoti upinzani. Huu ni uvumilivu ambao Watanzania tumekuwa nao kwa kipindi chote hichi cha miaka 5 ya Rais Magufuli. Usitafsiriwe hata siku moja kuwa ndio amani. Huu ni uvumilivu wa muda. Ni bora huu uvumilivu ukachukuliwa advantage moja ya kubadilisha mambo wakati mambo haya hayajazusha ghasia za kuumizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukatoa nafasi kwa demokrasia kuchukua nafasi yake ili watu waweze kutengeneza nchi, watu waweze kupata demokrasia yao, waweze kupata haki yao, waweze kurudi katika minajili ambapo haki itapatikana na itatamalaki. Sasa itakapoendelea huu uvumilivu una tabia ya kuwa na mwisho. Mwisho wa huu uvumilivu ni ghasia. Mwisho wa uvumilivu wa watu wa Kenya ulikwenda kwenye machafuko ya mwaka 2013 kama sikosei. Mwisho wa uvumilivu huu huiacha nchi ikiwa na hali mbaya, huacha miundombinu itakayojengwa kuwa imebomolewa, huacha familia zikiwa na vilema, zikiwa zimepoteza wapendwa wao na ndugu zao. Uvumilivu huu usipochukuliwa vizuri, watu wakadharau au wakateka advantage ya huu uvumilivu, machafuko yatakayotokea kutokuwa na mtu wa kumlaumu. Mimi nadhani ni wakati sahihi sana kwetu sisi kama Afrika ya Mashariki tuweze kuunda sheria zetu, katiba zetu za nchi, haki ya mtu mmoja mmoja ilindwe na ipewe thamani kubwa, ili tusije tukafikia pabaya ama tusije tukafikia kule ambapo walipita Rwanda, kwenye mauaji yale ya Kimbare ya Rwanda, tusije tukafikia walipopita Kenya.
Naam.
Sisi Tanzania tuna pa kujifunza kwa wenzetu ambapo mlivumilia kwa muda fulani ukafika uvumilivu mwisho. Mimi nadhani kama tunaipenda Tanzania sisi kama watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni vyema kwa pamoja wote tukaona kuna nafasi ya kutoa fursa sawa ya kufanya siasa Tanzania. Hali ilipofikia na huu uchaguzi, wewe angalia karatasi za kupigia kura leo anayochapisha hajulikani. Zitachapishwa na kusambazwa kwa utaratibu gani hatujui. Mambo haya yamewekwa kwa siri. Tunaambiwa chombo kitakachokuja kuchapisha serikali nani karatasi ni moja ya kampuni ambayo ni ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Haki iko wapi hapo? Gani wa hizo karatasi?
Hilo utathibitisha. Kwa hivyo tunamalizia.
Katika shughuli za utaratibu wa Watanzania hata siku moja.
Asante. Kioko, kwa sekunde 30 unasemaje?
Sekunde 30 ni kidogo, lakini wacha nijaribu.
Naam.
Kwanza kwa ndugu zetu wa Chadema, poleni, na Watanzania kiujumla poleni. Ni muhimu katika hii jumuiya yetu ya Mashariki, East African Community, ni muhimu tutengeze standards. Kipao kimoja cha kuangalia demokrasia ile iko Kenya, ndio ile iko Uganda, ndio ile iko Tanzania, ndio ile itakuwa Burundi na Rwanda. Ndio sisi sote tukifanya siasa zetu tujue kwamba tenets za demokrasia zinabidi tuishi hivi na tufanye hivi. Hiyo ni muhimu sana sisi katika jumuiya yetu ya East Africa. Alafu turudi hapa kwetu Kenya. Ni muhimu tuheshimu katiba. Masuala mengi ambayo tuko nayo, dawa yake iko katika ile katiba mpya ya 2010. Ni muhimu tuiheshimu na tujaribu sana kutatua masuala yetu ya kinyumbani.
Naam.
Na mimi hapa kinyumbani nasema masuala ya kichama.
Naam.
Kama sasa hivi swala kubwa ni Jubilee, wanang'ang'ana mzozo, watatue mambo yao.
Itatue mzozo wake, sio?
Ndio watupe ruhusa pia sisi ambao ni wa mlengo fulani tufanye mambo yetu vizuri, si ati watuoneshe, kwa sababu sasa vile hii siasa ipo Kenya, watu wanaanza kumwonea huruma naibu wa rais, na sisi tunapiga kura zetu kwa sababu ya huruma na kumpendelea yule yuonewa mnyonge.
Naam. Kuna mchafuko.
Na hapa sasa ndio mimi nasema lazima kama Wakenya tujikakamue sana, tuangalie, tusisikue twasukumwa tu kando, twasukumwa tukielekezwa mahali ambapo labda hatungepapigia kura.
Naam. Naam. Bi Maimuna, dakika 30, sekunde 30 kunradhi.
Asante Nabiswa, ningetaka kuambia ndugu zangu na wajomba zangu huko Tanzania kwamba marehemu Moi alisema kwamba siasa mbaya, maisha mabaya. Kwa hiyo tunawaombea mfanye siasa safi ili nchi yenu ipate kuendelea na kudumu maisha. Mumekuwa mfano mzuri hapa East Africa. Kwa hiyo tuendelee na mjifunze na yale yaliyotufika sisi. Na kwa siasa zetu za Kenya, hawa waheshimiwa wetu ningewaambia jamani, mchimba kisima huingia mwenyewe. Ukichimba usichimbe chini sana, kwa sababu unaweza ukaja ukaanguka wewe mwenyewe. Usimfikirie mwenzako.
Haya, Hemedi, sekunde 30.
Mimi niwapongeze ndugu zangu wa Kenya kwa fursa ambayo wanaipata kupitia katika katiba yao, ingawa changamoto hazikosekani katika kuendesha serikali. Wasife moyo, waendelee kudai haki, kwa maana haki huinua taifa. Lakini kwetu sisi tunaelekea kwenye uchaguzi ambao tumeshasema sasa basi, kwa maana tutataka kulazimisha kwa namna yoyote ile demokrasia iweze kuchukua nafasi yake, haki iweze kuchukua nafasi yake, ili tuweze kulibadilisha taifa letu, tuweze sasa kukimbizana na wenzetu wanaokimbilia katika uchumi wa juu zaidi, na sisi basi at least tupate hiyo nafasi ya kuweza kujenga uchumi wetu kuwa imara, na tunajua wamefikia hatua hiyo kwa sababu ya demokrasia iliyokomaa katika taifa lao la Kenya. Vile vile ndugu zetu wa Uganda wasife moyo, mapambano yaendelee.
Naam. Asante sana Hemedi. Asante sana Hemedi, manake muda hauko nasi wakati huu. Tumekuwa najadili swala zima kuhusiana na mikutano ya siasa katika hizi nchi za Afrika Mashariki. Nairobi tumekuwa na ndugu Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa siasa. Katika pwani ya Kenya tumekuwa na Maimuna Mwidau, ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali kadhalika tumekuwa na ndugu Hemedi Ali, huyu ni mwanachama sugu wa Chadema, vile vile ni afisa wa chama hicho kutoka Tanzania. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Taarifa ya habari yani KTN Leo Wikendi inakuja kwa muda usiokuwa mrefu na Cecilia wa kesho. Mimi ni Paul Nabiswa.